Katika ulimwengu wa siasa, majina ni ishara ya ubabe.
Na majina huja kwa vitendo vya mtu huku mengine yakitolewa na watu.
Katika siku 1000 za utawala wa Rais William Ruto uongozini, hakujawahi kushuhudiwa kiongozi mwenye lakabu nyingi kutoka kwa umma, majina yanayoashiria uhusiano wake na Wakenya.
Mara kutoka kwa Hasla hadi kwa Kasongo. Yagen Nambeka anaeleza safari ya Daktari Ruto na lakabu.
Na Mungu awabariki.
Rais William Ruto ni mojawapo ya viongozi waliobandikwa majina mengi ya lakabu, kila jina likiashiria uhusiano tofauti na umma.
Wa taifa nitaomba.
Majina haya yamekuwa yakibadilika mara kwa mara kabla na hata baada ya Daktari Ruto kuchukua uongozi wa taifa la Kenya, na kila mmoja linaeleza hadithi fulani.
Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina?
Hii ni baada ya kutambua kuwa mtindo ulikuwa umeshika kasi na huenda Wakenya wangeendelea kuporomosha majina. Majina yaliyopewa kabla ya kuchukua usukani yalionyesha ukombozi. Jina la Hasla likiwauzia Wakenya hadithi ya mtu aliyetangamana na watu wa haiba zote, ikiwemo mama mboga na waendesha bodaboda. Miaka miwili baada ya kuwa afisini, Rais Ruto alibatizwa jina jingine lililotokana na mswada wa bajeti wa mwaka 2024 mwaka 2025 ambao walidai ulilenga kuwatwika Wakenya mzigo mzito. Ni hapa Wakenya wakiwemo Gen Z waliandamana wakitaka mswada huo wa bajeti utupiliwe mbali, wakimfananisha Rais Ruto na Zakayo wa Biblia aliyekuwa mtoza ushuru.
Since I have already been referred to as Zakayo in some areas, maybe we will have a tax collectors day. I think that's a good proposal.
Jina hilo lilivuma Wakenya wakifanyia mzaha mtandaoni na hata wakati wa maandamano. Mwishoni mwa mwaka uliopita, baada ya lakabu la Zakayo kutumika kwa mapana, mzaha mzaha wa video zilizosambaa mtandaoni zikiwa na wimbo wa bendi ya Orchestra Super Mazembe Kasongo zilimwangukia Rais William Ruto.
Kasongo, yeah.
Wakati huu zikiandamana na kibonzo kilichokuwa kikionyesha rais katika hali mbalimbali. Jina lilipokelewa na kutumiwa na viongozi wengi.
Wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe Kasongo.
Kando na mifano hiyo, kuna majina mengine ambayo yamekuwa yakibuniwa na Wakenya yakiwemo El Chapo, uliotokana na ahadi ya mashine ya kuandaa chapati ili kuwalisha wanafunzi katika mradi wa kaunti ya Nairobi wa Dishi na Kaunti. One Term inayotumika na upinzani kuashiria kutokubaliana na uongozi wa Rais William Ruto na kueleza kuwa hatapata awamu ya pili. Must Go uliotokana na maandamano ya Gen Z na ambao umekuwa ukitamkwa na Wakenya katika mavuguvugu ya kumwondoa uongozini. Licha ya majina mbalimbali ya misimu, kikosi kinachoshughulikia mwonekano wa Rais William Ruto na kinachoongozwa na Dennis Itumbi kilianzisha kampeni ya hashtag Ruto Delivers kuonyesha Rais Ruto alikuwa akiwatimizia Wakenya ahadi alizotoa kwenye manifesto ya Kenya Kwanza. Isitoshe, Rais Ruto aliibuka na ujanja ambao unaweza kutajwa kama mbinu mwafaka ya kupunguza makali ya majina ya lakabu, akionekana kuyakumbatia.
Mulianza huko mkasema Hasla, alafu mkasema Survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha?
Aidha, katika usiku wa kukaribisha mwaka 2025 huko Kisii, Rais William Ruto alionekana akisakata densi wa wimbo huo wa Orchestra Super Mazembe na kuwaacha Wakenya vinywa wazi. Rais William Ruto amepokea majina mengi ya lakabu, mengine ya mzaha ambayo ameonekana kuyakumbatia. Ila swali ni je, majina haya yanapozidi kubadilika, je, kuna hisia fiche za Wakenya kuhusiana na uongozi wake? Eugen Nambeka, NTV.